Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mtavassy TV Online. Leo hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwenye fasiri zetu za njozi leo tutamtazama mtu ambaye ameota akiwa anafanya tendo la jimai usingizini. Nimekuwa nikijaribu kudondoshea dondoo katika clip mbalimbali ambazo nimekuwa nikitafsiri juu ya kadhia hii. Maana leo watu wengi wanaambiwa ukiota unafanya jimai usingizini, basi njozi yako ina maana ya kuwa wewe una jini ashki, jini aliyekuja kwa ajili ya mambo ya ngono, jini wa mahaba. Wakapambiwa habari tena wakaambiwa mambo mengi ambayo hayamo juu ya kadhia hii. Leo nimeona iwe muda mnasaba na muafaka zaidi wa mimi kuzungumza hoja hii kwa namna tofauti na wao wanavyoizungumza, ikiwa ndiyo ukweli halisi na ndiyo jambo lililo sawa katika mazungumzo yake. Wafasiri wote wa Qur'ani tukufu, wale ambao wanafasiri njozi kwa Qur'ani, wameafikiana. Wafasiri wote ambao wanafasiri njozi kwa falsafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wamekubaliana ya kwamba njozi hii fasiri yake inakwenda katika mustakabali wa maisha ya muotaji. Ifahamike ya kwamba atakayeona usingizini kana kwamba anafanya jimai, na pia jimai hii ikampelekea kusikia raha ya namna yake, baada ya raha akapiz, na atakapotoa spams, maji maji ya uzazi, kwa kusikia ladha isiyo na utamu wa kufananisha, akasikia raha kweli kweli. Maana raha ya usingizini tofauti na ile ya live yenyewe, utofauti ni mkubwa sana. Sasa mtu akasikia raha hii imetuka kwake, akasikia utamu kweli kweli, basi ina maana ya kwamba mtu huyu maisha yake atakayoishi siku ya zinazofuatia ni maisha ya raha, na atasikia raha ya maisha. Na pia kinyume chake kinakuwa hivyo hivyo, mtu ambaye ataona amefanya tendo hili la jimai usingizini, kisha akaona hakusikia raha ile, ladha ile hakuipata, akafanya akafanya, lakini hakusikia raha, tafsiri yake pia itakuwa hivyo hivyo, inaeleza juu ya mustakabali wa maisha yake ya baadaye kwamba ataishi maisha ya bora liende. Sasa haya yote haya ni katika yale ambayo malaika Siddiqun anatuletea habari juu ya mustakabali wa maisha yetu. Maana Allah asema lahumul bushra fi dunya wal akhirah, watu wana wao bishara duniani na akhira. Ndugu yangu, hili lisifanye tukaendelea kuibiwa na kudhulumiwa. Mambo ya wizi, dhulma yawe tayari yamefika mwisho, yawe tayari yamefikia ukomo. Iwe tumefundishika kutokana na haya. Na ogopa sana mtu akikudanganya jambo kwa mara ya kwanza, maana uongo mama atakaomdanganya mwanawe kwa kumwambia mti wa mvule ni mwarobaini, mtoto utamuathiri kwa muda mrefu, kiasi ambacho ikitokea mtu akamwambia kijana huu ni mwarobaini sio mvule, itakuwa ngumu sana kumuelewa. Lakini naomba ieleweke hivyo kwa sababu ndiyo utaratibu ulio sahihi, na kila aliyeota njozi ya jimai katika sistimu hiyo basi afanye uchunguzi juu ya maisha ambayo aliishi baada ya hapo. Haya mambo yanataka tuwe tunakari mara kwa mara, na nikuombe mtazamaji ambaye unatazama chaneli yangu, chaneli yetu, unatazama chaneli hii ya watu ambao wameamua kujifundisha mambo haya, share na watu wengine ili wajue, wasidhulumiwe tena, wasiibiwe. Maana njozi hizi hususan hizi za jimai ni njozi maarufu sana, njozi ambazo huwa zinakwenda kwa watu mara kwa mara, zinatuka kwa watu muda mpaka muda. Lakini Wafasiri wengi wamekuwa wakiwadanganya watu. Tena nazungumza wafasiri wengi wale ambao wanafasiri si kwa falsafa ya Qur'ani. Na nimeona mpaka baadhi ya watu wengine na kusikia katika maredio wakijitangaza kwamba wao ni mashehe, wanawadanganya watu, wanawaambia kuhusu habari za taletochi sijui nini, njozi ya jimai hiyo jini mahaba, wanawadanganya watu, hawawaambii ukweli juu ya haya mambo. Leo hii naomba iwe fundisho, tushie pamoja na ndugu zetu klipu hii iwafundishe waone ukweli halisi wa njozi hii. Ambaye ataona mambo yake hayaendi vizuri, sio yeye ndiyo jini mahaba anamdhuru, hapana. Hii njozi ilikuja mkhabarisha. Anachotakiwa kufanya, twende katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna la yaruddu alqadar illa dua, qadari hairudishwi isipokuwa kwa dua tu. Sasa ukitaka yasikufike hayo uliyoyaona usingizini au yakufikie, basi kaa mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amka usiku, kesha, swali rakaa mbili, mwambie ya Rabbi, nimeona kadha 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 kama nilivyohabarishwa katika njozi, basi Mwenyezi Mungu naomba unifanyie kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu wetu anatupenda bwana, ndiyo maana akatupa bishara tukiwa katika raha za usingizi, ili insha Allahu Taala kwa leo iwe tumestafidi vya kutosha. Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kushare na watu wengine ili wajifundishe katika dondoo hizi za njozi. Ni mimi Maalim Jafari Mtavassy tukihabarishana pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.